Mwana. Mwana.
Be.
Mambo.
Poa, niambie Zai.
Safi, uko poa?
Niko poa, bora ulivyokuja rafiki yangu wa nguvu. Tuje kupiga story maana nimebweka sana.
Nimekuja shoga yangu ila sitakaa sana. Na nimekuja hapa nije nikusikie tu mwenyewe maana kuna viji mada mada mtaani. Nikaona niache tu kusikiliza huko nije nikusikize mwenyewe.
Vijineno vya chini chini. Watu wa kijiji hiki ni wasanii kuliko hata wasanii wenyewe.
Eh. Ila ndo tunaishi nao.
Haya, umeambiwa nini tena?
Unajua nini shoga yangu? Yaani siku zote hizi sijawahi kufikiria wala sikujua kama urafiki wetu unaweza ukaingia katika midomo ya watu. Ila haya, dunia si ya wote, ndo tunaishi.
Kama kuna lolote Zai, nieleze kuliko kuhifadhi moyoni. Mimi ndo rafiki wako pekee.
Amna mwana, mimi sina lolote. Na pia nilitarajia labda huenda nikapata chochote kutoka kwako, ila kama hauna, haina haja. Mwana, acha tu mimi niende. Ila inauma sana unapogundua kuwa mtu anayestahili kukufuta machozi ndio anayesababisha wewe ulie. Baadaye.
We Zai. Zai.
Da. Unajua kuna wakati nawaza kwamba maisha ninayopitia kwa sasa ni changamoto sana, kwa sababu sijui nipo katika fungu gani. Yaani mtu mzima si mtu mzima, mtoto sio mtoto. Lakini yote ni kwamba Zainabu amebadilika sana. Amebadilika kiasi ambacho kwamba hata akinitazama macho yake haniangalii kama zamani. Kuna kitu na misi.
Kwani umemkosea nini? Au labda kuna kitu alikiona? Hebu jaribu kukumbuka, jaribu kufikiria, labda pengine kuna kitu ulikifanya alafu ukawa umejisahau. Pia nataka nikukumbushe kitu kimoja Mwanyiro. Unajua hichi kijiji macho ya watu yamekuwa ni mengi sana. Alafu sio kila mtu anapenda mahusiano yenu. Inawezekana pengine kuna mtu anawafitinisha.
Mudrick, mimi nafahamu kuna watu wengine katika ulimwengu tulionao upendo wao sio kama watu wenye upendo, na wala roho mbaya zao pia sio kama za watu wenye roho mbaya. Lakini kitu ambacho nafarijika, Zainabu sio mtu wa mambo hayo.
Pengine ni kama wanavyosema, ila pia nachelewa kusema isije ikawa amekuchoka tayari, au labda kuna mtu anamnyemelea. Unajua, unaweza ukapambana kulinda kitu ambacho hakilindiki. Ni kama vile unavyojaribu tu kufukuzia upepo. Vipi, anakupa changamoto sana eh?
Kuna kitu hujaelewa kuhusu mimi na Zai, pengine kuhusu kunichoka, kuhusu kunipa changamoto. Sijawahi kuishi kwenye hivyo, yani sijawahi kumfikiria kwenye hivyo hata mara moja, ila tu nikutoe hofu na nikutoe shaka. Ile jambo liko ndani ya uwezo wangu, mimi nitaliweka sawa.
Sawa, ila Mwanyiro, wewe ni rafiki yangu, nataka tu nijaribu kushauri. So kila mtu atapenda unachokipenda wewe. Kwa ni kujaribu tu kuwa makini, na hili swala ni bora ukalifuatilia kwa ukaribu. Unajua muda mwingine So lazima kukumbatia kitu unachokipenda eti tu kwa sababu unahofia kukipoteza. Mimi nataka nikushauri kitu kimoja rafiki yangu. Kama unahisi ameanza michezo ya tofauti, ni bora tu ukamruhusu aende. Labda inaweza ikawa njia sahihi sana kwako na itakupunguzia maumivu pia.
Wewe Mudi unaongea vitu ambavyo havipo kabisa ndugu yangu. Hivi unaelewa unachokiongea lakini? Yaani mimi napambania kuweka masuala yangu sawa, naambia ikiwezekana nimwachie. Hivi unajua ni athara gani za mtu kumwacha mtu ambaye anampenda? Au ni kwa sababu hujawahi kupenda? Nisikie nikwambie, nimekuelewa. Naomba uondoke, mimi naendelea na mambo yangu.
Lakini ni
Mudi. Halo, ondoka bro.
Haya mapenzi kwangu ni upofu, nimeshampenda simonagi yoyote. Kwangu mapenzi ni dawa ya hofu, nampenda yetu yetu. Kuachana haiwezekani, hata watu snitch wakaturoge Pemba. Mimi na yeye kuachana haiwezekani, nampenda, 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 nampenda. Kuachana haiwezekani, hata watu snitch wakaturoge Pemba. Mimi na yeye kuachana haiwezekani, nampenda, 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 nampenda.
Ah, kumbe binti uko hapo.
Nampenda, nampenda,
Ngoja nikupate hapo hapo, sitaki maneno mbalimbali.
nampenda, nampenda,
Leo tunakunywa vitu vyenye hela, tunakunywa pombe zenye hela, hatunywi mataputapu, hatunywi magongo akatuchoma matumbo. Tunakunywa kitu chenye TBS. Utaweza kunywa pombe kama hii? Kitu kinaitwa banana. Alafu banana sio mbichi na kuiva hivi. Banana. Kitu jivi hapa. Wewe binti,
Be,
hivi nikuulize kitu.
niulize.
Hivi nikuulize wewe, Mwanyiro wampenda kweli au wamtania tu?
Hilo swali la kuniuliza mie?
Ndiyo nimekuuliza eh. Maana usije ukawa kama wale wanawake wa mjini wanajifanya wanampenda mtu baby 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 baby, kumbe ana kazi ya kumchuna tu, hakuna chochote anapo mpaka maisha yake anakuwa kama vile chapompopotisha, alafu unaweza huko mjini uenda danga huko na wanaume wengine, chatuharibia mtu hapa kijijini.
Ushalewa we mzee mte.
Sawa, naelewa.
Ila ipo hivi, mi nipo tofauti sana na hao ambao unaosema wewe. Isitoshe mi ni wa kweli, yaani ni wa kweli kabisa. Na kama kuna mtu ambaye anadanganya basi sio mimi.
Sikiza nikwambie kitu, mimi nashukuru kwa maneno yako kwa kunisikiliza, japo utaniona mimi nimelewa, lakini mimi nalewa pombe silewi akili. Kama unaona nachekesha kuchekesha, alianza Majuto, King Majuto.
Haya bwana.
Tuharibia mtu kijijini hapa. Sasa kama utaona mimi nini, mimi nanywa pombe ya hela kwanza, kitu chenye TBS banana na jirani yake huyu hapa. Banana hii ndio inayotengenezwa na hapa, tuanza kunywa sisi, alafu ndo zinatengenezwa mjini huko, lakini kitu tunaanza kunywa sisi. Wewe shoga yako huyu hapa nakubatiza naye jirani yako. Sasa banana.
Dada. Marahaba, hujambo?
Sijambo. Naleta ujumbe wako.
Mzigo wangu? Steve, Ujumbe kakupa nani?
Eh? Simjui.
Nimpende nani mwenzenu na hiya nipai jipikia. Nimpende nani moroni nawaza kukaa naye hapo niliwaza itaki mapepe kunini.
Usiseme hujashangaa.
Mwana, mbona mapema hii? Umefuata nini huku?
Sina pa kwenda. Nikaona nije kukutembelea kabla hujamuona malkia wako. Au simo tena kwenye ratiba yako?
Mwana, usinitanie. Unajua na Zai ni marafiki sana.
Haijalishi. Zai ni Zai, mimi ni mimi. Afu nimekuja hapa sitaki kuongea mambo ya Zai, nataka tuongee mimi na wewe tu.
Sawa, nimekuelewa. Lakini tu kuna kitu kimoja nataka ufahamu. Dunia tulionayo kwa sasa, wenyewe wanasema kila mtu anaona kwa vile anavyoitazama. Na tumezungukwa na watu wengi sana ambao wanatunga sentensi kupitia picha ile. Na picha ambayo tunaonyesha hapa tayari kuna watu na story kamili kupitia picha hii. Sasa sio vibaya, lakini ni bora angelikuwa na ukweli ndani yake. Kwa nini tuwafaidishe watu kwa mambo ya uongo?
Mwanyiro, sijali ulimwengu utasema nini.
Rafiki mnafiki, moyo wako ni hatari. Unacheka mbele yangu, nyuma unachoma siri. Rafiki mnafiki, umejaa unafiki, unamtaka wa kwangu kwa tamaa ya kimwili.
Ila mimi nachotaka tu kuwa na wewe. Ila Kama unaona ni bora niende, basi naweza nikaenda ili nisikuuzi.
Snitch. Umeuza urafiki. Nimebaki na ukimya, moyo wangu umesimama, nikikumbuka ulivyosema tumeisha, lakini kosa silijui. Nilikupenda kweli bila masharti, nilikupa roho yangu bila hofu wala hati. Leo naona kivuli cha mapenzi yetu, nabaki na machozi kwenye barua ya jana. Kama nilikukosea, niambie basi nione, usiniache nikiwa gizani, nikijilaumu mwenyewe. Nalia kimya kimya, moyoni nakonda kweli, umeniacha na maumivu, kosa silijui. Kila kona ya chumba inanukia wewe, kila sauti ya upepo inaniletea jina lako.
Sister, vipi? Mbona kama upo sawa hivi?
Ni kweli siko sawa mdogo wangu, ila elewa kuwa wakati mgumu unakuja kwa makusudi. Lengo ni kutukumbusha si kila nguzo ulionayo ni ya kuegemea. Yaani kitu ninachojiuliza mpaka sasa hivi ni macho yangu ndiyo yameona kitu halisia au yananidanganya? Huwa najiuliza nini maana ya urafiki? Urafiki ni kitu gani? Eti ama urafiki ni kusalitiana? Sijui niseme vipi, lakini ni wakati mgumu sana ambao naupitia kwa sasa. Mdogo wangu,
Lakini kumbe mapenzi sio hisani. Uliniacha nikiwa hai, lakini ndani nimekufa.
wakati mwingine machozi yapo kwa ajili ya kutufunza. Pindi pale tunapopata furaha ni jinsi gani tuitunze.
Nilidhani nitatosha, lakini kumbe
Ila unajua nini mdogo wangu?
sio hisani. Uliniacha nikiwa hai, lakini